Bila shaka yote mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku ya wiki tunazungumzia masuala ya michezo kwenye kipindi hiki kikiwa ni cha Walk with Sagini. Mie jina langu ni Jason Sagini, the Sports Archbishop, na hii leo basi nimetembelea shule moja, yani taasisi ya wanahabari KIMC, Kenya Institute of Mass Communication hapa, na bila shaka naungana na mwenzangu hapa Elijah Momanyi pamoja na wachanganuzi wenza hapa, na pia ni mashabiki wa michezo. Lakini kwanza tunaweza kuzungumzia timu za KPL na ligi hii ya KPL, maanake kumekuwa na shinikizo kwamba ligi inafaa kupigwa breki, maanake kumekuwa na timu ambazo hazijakuwa na mfadhili, fedha imekuwa ni hapa na pale, imekuwa ni shida. Kwa hiyo mechi tumeweza kuona walkovers kadha wa kadha kama Sony Sugar na FC Leopards. Kwa hiyo nasema kwamba labda ligi hii inafaa kuja kwa msimamo mmoja ama inafaa kuja katika break, lakini kwamba hii leo shirikisho la ligi kuu nchini Kenya KPL imesema kwamba ligi hii itaendelea jinsi ilivyopangwa, maanake kila timu iliyopiga sajili na kandarasi ya ama na leseni katika KPL ina haki na ina muda wa kuweza kushiriki katika ligi hii. Yote hayo ni kwenye kipindi hiki kwa dakika kama 10 zijazo hivi, na tuanze Elijah Momanyi kwanza.
Naam, shukrani sana mwenzangu Jason Sagini.
Je, KPL inakuja kuisha au vipi?
Jason, kukueleza ni kwamba wazi ni vile ambavyo ninavyoangalia hali ilivyo, KPL kidogo itaisha kwa sababu wachezaji ambao wanafaa kucheza hawana hela. Mechi ambazo wanafaa kusafiri waweze kwenda kucheza mechi kadhaa mbali na nyumbani, hawana hela za kufika pale, na mchezaji hataenda kucheza soka iwapo hajalipwa. Na sasa swali ambalo linaibuka ni je, kwa nini timu inashindwa kujiendeleza na iliweza kupata leseni ya kuweza kuidhinishwa kuwa itaweza kushiriki ligi kuu nchini Kenya, ina maana ya KPL, na bila ya kwamba wawe na mfadhili, wasiwe na mfadhili, watumiwe pesa na FKF, wasitumiwe, basi wana uwezo wa kuendeleza timu. Nikukueleza basi kuna baadhi ya timu ambazo zilipewa leseni kupitia mlango wa nyuma. Basi kama mwezi mkafadhili timu yenu, wachezaji muwalipe vizuri, na bila shaka muweze kushiriki mechi ambazo mnaruhusiwa kushiriki, kwa sababu ni sheria, manake kalenda ya KPL inasema mechi zote ambazo zimeandaliwa ama zimepangwa kucheza lazima zichezwe, na iwapo basi hamtakuwa na uwezo, ni kueleza basi timu zitakuwa zikifunyanga ama zikiondoka, manake sioni maana ya kuwa unashiriki ligi na iwapo una timu inakuja inapewa pointi 3. Kwa nini?
Given wiki kama mbili zimepita, huyu ni shabiki wa Manchester kwanza, mjue hivyo, shabiki wa the Red Devils huyu Given.
Hawa tanyorosha ndugu.
Sasa wiki kama mbili zimepita, Sony Sugar na FC Leopards zilikuwa zipige mechi, lakini mechi ikaweza kuahirishwa ama iliweza kupatiwa walkover kwa timu ya Ingwe. Sasa hivi jana Sofapaka pia imeweza kupata ufadhili mpya wa shilingi takriban milioni 35 kutoka kwa Betika Konradhi. Je, ligi hii inafaa kuja kwa msimamo ama inafaa kuja katika breki?
Mi kwa maoni yangu ni kwamba ligi ya sasa inayumbayumba, hakuna msimamo, na kama timu haziwezi fadhili wachezaji wao ni heri zijiondoe. Hivyo ndio vile mimi naweza sema.
Kweli.
Yeah.
Haya, Tobiko upande wa pili. Je, ukiangalia timu za Kenya takriban tano hivi, FC Leopards, Gor Mahia, Sony Sugar zimekuwa na tatizo hili mara kwa mara. Kwanza ukianza na Ingwe ambayo imekuwa na deni takriban kule Bungoma inadaiwa deni ya 800,000 na hoteli moja. Je, tatizo liko wapi katika timu za Kenya kutafuta ufadhili?
Tatizo kwanza, mimi naweza sema hivi, tatizo linakujia hapa. Tatizo la kwanza ni kwamba hizi timu wale wana tunaita tu in general, tuweke corruption hapo ndani, kwa sababu huwezi niambia hawa watu wamekuwa wakienda pale wamebukiwa mpaka hoteli la waende wakuwe na deni. Deni linakujia kwa corruption, naingia hapo kwa sababu wewe kuna wale watu ambao wanapewa pesa wanakulia pale.
Kweli wanapewa pesa
Number two, serikali yetu tumeona imeondoa wale wafadhili ambao walikuwa wanafadhili hizi timu kama kina SportPesa na hizo zingine. Hizo pamoja na kila kitu. Kama sasa uniambie uondoe sigara iache kuvutiwa. Wewe sigara sasa inavutiwa, si ndio?
ndio.
Watu wanaruka vichwa, hata watu wanavuta bangi lakini wanaruka vichwa.
Kweli.
Niambie serikali ingeiondoa. For example, sasa wameiondoa hiyo betting. Betting ni mimi nikubali niseme nitai bet ama sita bet.
Utabe kweli. Kweli kabisa.
Mimi tangu by the mimi ni kijana lakini sijai bet. Lakini nashabikia, mimi ni shabiki wa kandanda lakini sijai bet. So vitu kama hizo ambazo zinaondolewa zinaua vijana. Wewe ni vijana wengi sasa hivi wako nyumbani wameketi tu, hawana watu wamepoteza kazi kwa sababu ya betting.
Kweli.
Vitu kama hizo ndogo ndogo. Kandanda Kenya nchini ni eti kwamba ni hata ukiangalia kwa hizo michezo kuna vijana wadogo hapa, huwa tunaangalia zile timu kubwa kubwa zimesha make it in life, you see. Lakini hatuangalii wale vijana ambao wanacheza kandanda kama zile michezo ya shule ya upili na wanaenda mpaka national, au vijana wanaozea pale.
Kweli. Hawachukuliwi.
Ndio, kuna talent huko.
Kwa nini ukienda pale ukwenda kwa kupeleka ule kijana kumsukuma mbele haendi nini?
Corruption.
Corruption. Elijah Momanyi, Elijah Momanyi, subiri kidogo.
Hapo pia mashabiki pia unajua. Naam, Sagini mimi nimekerwa.
Naona umewashwa lakini itabidi unradhi, kuna muda kidogo haunasi.
Haya masuala na masuala nawashwa sana.
Ukiangalia, je, timu za Kenya zifanyeje ili kuona kwamba wadhamini wanakuja kwa wingi na pia uwekezaji unakuwa ni mwingi katika timu za Kenya KPL?
Hapa ni rahisi kaka. Timu za Kenya kwanza kabisa mashabiki ndio waje uwanjani. Hakikisha kwamba hela ambazo mnatosha pale kwenye mlango ziwe ni hela ambazo shabiki wa kadri anaweza kakimu, ingawaje angalau shilingi 50 ama 100, pesa ambayo itaruhusu shabiki yeyote ambaye anapenda soka aje kufuatilizia mchuano. Kwanza cha kwanza, hakikisha kwamba mashabiki wamekuja kwa wingi uwanjani. Na iwapo mashabiki watakuja, basi kulipwa haitakuwa tatizo.
Haya, katika kipindi hiki cha pili nataka tuzungumzie timu moja, timu ambayo inazidi kusuasua. Nilizungumzia wiki moja iliyopita, masiku tatu zilizopita, timu ya The Red Devils ya Manchester United, na mashabiki hao wawili wa timu ya Manchester naamini kwamba hivyo, na huyu ndio wa timu ya Arsenal.
Ipi kaka?
Sasa given kwa sekunde kama 30 hivi, Manchester Liverpool Super Sunday itakuwaje?
Manchester Liverpool, mi naweza sema ni kwamba timu haiko poa kabisa, lakini vile mafans wa Liverpool vile wameprepare ati watatupiga mabao hata karibu 5. Hizo mabao hata hazifiki 2.
Na zikifika je?
Kaka,
Zikifika Mungu atakuwa ametuonea, lakini mi naweza sema ni kwamba mabao hazifiki 2.
ati Mungu ameonea ndugu.
Si ndio?
Wacha niongee hapo.
Tobiko, subiri kidogo.
Mimi ni fan wa Chelsea, eh?
Tobiko, Manchester inamkosa De Gea sawa na Pogba, lakini Martial anarejea sawa na Aaron Wan-Bissaka kiungo beki wa kulia. Je, hili ni pigo au ni addition kwa timu ya Manchester?
Wawe wasiwe, pigo liko. Sawa? Na kile nasemea Manchester City nawachukia, lakini kweli kweli ni kwamba hawa watu wamekuwa wakijigamba kila wakati, wakipiga kifua. Wakati ile Ole Gunnar alikuja, watu hatukuzungumza, hatukuwa na semi. Mechi 9 bila kibiko, walipiga timu zote hizo zote mpaka wakapata kipigo hapo baada ya mechi 9. Lakini wacha nikwambie, saa hii unataka nani aende? Ole Gunnar waende.
Ole Gunnar.
Mbona? Si ni Ole Gunnar ni ule ule.
Ule ule ule.
Wachezaji ni wale wale.
Wale wale tu.
Mbona?
Eti yo, ati sijui Ole Gunnar hawezi.
Mguu imegeuka, haijageuka. So kichapo ipo.
Oh.
Na wase watatandikwa wawe wasiwe.
Wapende, wasipende.
Hapana.
Elijah Momanyi, timu ya Liverpool anarejea Alisson Becker sawa na beki Joel Matip.
Naam. Naam.
Je, hii ni inakwambia kwamba labda inaongeza nguvu kwa timu ya The Reds?
The Reds bila shaka hao waje wasije, wawe wasiwe, kikosi ni kizima. Ukweli ni kwamba Sagini hapa si eti kwamba ni kubahatisha manini. Liverpool ni timu ambayo imejiandaa. Licha kwamba juzi nilikuwa nikizungumza na mchanganuzi mwenza akinieleza kwamba timu zote kati ya Manchester na Liverpool zote zina tatizo la mlinda lango, ina maana kwamba mlinda lango wao chaguo bora hata kuwepo. Lakini hapa kwa timu ya Liverpool hao wachezaji ambao wanao Wijnaldum, nakwambia kuna baadhi ya wachezaji hata nikitaja hapa ni kichapo tu, hatuhitaji tuzungumze kitu kingine.
Haya, kwa haraka haraka tu labda prediction yako, kwa haraka haraka tu prediction yako inakuwaje?
Unaona prediction 2-1
2-1 kwa faida nani?
Kwa faida ya Manchester
kwa faida ya Liverpool.
ya Liverpool.
Ya Liverpool.
Ah, ushakubali?
Yani nishakubali lakini 2-1.
3 mtungi
Faida nani?
Liverpool.
Liverpool. Na wewe Elijah Momanyi?
3 mtungi kwa faida ya Liverpool, kichapo na kichapo. Sagini itabidi tu haina haja.
Ai, 2-1 bana.
Bila shaka mtazamaji, imekuwa ni kipindi cha Walk with Sagini kwenye mtandao wangu wa YouTube, ikiwa ni Walk with Sagini the Sports Archbishop. Subscribe kisha uweze kulike na uweze kushare, manake siku zote nasema kwamba sports is where passion is. Mimi naitwa Jason Sagini, asante kwa nasi, inshallah.